Ya, karibu sana John Thom Online. Leo tunakwenda kuangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukajua uzito ulionao unaendana na kimo au urefu ulionao. Hili ni jambo la msingi sana la kujua kwa sababu watu wengi wanaishi lakini wanakosa kuelewa ni kiasi gani cha uzito ambacho wanacho, kwa sababu pia baadhi ya watu wanakuwa hawajui jinsi gani wanaweza wakajua uzito huu uko sahihi, uzito huu hauko sahihi. Kinachotumika na kipimo ambacho kinatumika kupima uzito, kujua kiasi cha uzito ulicho nacho kinaitwa BMI, yani Body Mass Index. Body Mass Index ni kipimo ambacho unaweza kukifanya hapo nyumbani kwako na ukajua kwamba je, nimezidi au nimepungua zaidi. Kitu cha kwanza au kitu cha pekee au kitu cha umuhimu unatakiwa kukijua ili uweze kukamilisha kipimo hiki, cha kwanza lazima ujue urefu wako. Yaani ujue urefu wako kwa sentimita, ni sentimita ngapi? Kwa mfano unaweza kuwa una urefu wa sentimita 177, sentimita 177. Huu unaweza kuwa ndio urefu wako huu hapa, sentimita 177. Lakini katika sentimita 177 unaweza ukawa una kilo 80 ambazo ni hizi hapa, kilo 80. Sasa kipimo hichi unakifanyeje? Ukishapata urefu na uzito wako, unachotakiwa kufanya, unachukua zile sentimita 177 lakini unazichukua kwa mfumo wa decimal, yani unafanya 1.77 kama hivi, 1.77 unaifanya hivyo, yani ile 177 pale kwenye moja unaweka nukta inakuwa 77. Kwa hiyo ule urefu wako kama ni una urefu wa sentimita 150 utafanya 1.50. Kama una sentimita 160 na utafanya 1.60 na. Kwa hiyo inategemea na urefu ulionao, alafu unafanya mara 1.77, yani unaizidisha kwa wenyewe, yani 1.77 mara 1.77. Kwa hiyo kwa mfano hapa, baada ya kuzidisha kwa mfano huu, unaweza ukaona hapo jibu linakuja ni 3.2041, 3.2041. Baada ya kuzidisha zile sentimita kwa mfumo wa decimal, hapa ndo unapata hili jibu 3.2041. Sasa baada ya kupata hilo jibu, unachukua zile kilogram au uzito ulionao. Una uzito, mfano unachukua kilo 80 hizi hapa. Hizi kilo 80 unagawanya kwa lile jawabu ulilopata kutokana na zile sentimita. Jawabu unalogawanya, utagawanya jawabu hilo utakaolipata ndio itakuwa BMI, yani itakuwa Body Mass Index. Kama unavyoona hapo jibu limekuja 24.9. Inamaanisha kwamba BMI ya huyu mtu ni 24.9, ambao kwa kawaida yupo kwenye hali nzuri, yani yupo kwenye uzito unaotakiwa, hajazidi sana, japokuwa anaelekea kwenye overweight. Sasa nitakwenda kuelekeza kwa jinsi gani unaweza kutambua hiki kipimo. Endapo jibu lako utapata 18, endapo utapiga urefu wako na uzito wako ukapata BMI 18.5 kushuka chini, yani kuanzia 18.5 kushuka na chini, jibu lako likawa hivyo, maana yake wewe uko underweight, umepungua uzito zaidi. Kwa hiyo hata hapo mwili wako una hatari ya kupata maradhi, lakini pia seli zako zinakosa nguvu ya kutosha. Hivyo ni vizuri ukala ukahakikisha unaanza kupata BMI ya sema 18.5 na kuendelea. Narudia, endapo BMI yako ikatoka ikasema ni kuanzia 18.5 mpaka 24.9, hiyo inamaanisha kwamba wewe upo kwenye uzito sahihi, kama huo mfano ambao tumeutumia tukapata jibu. Kuanzia 18.5 mpaka 24.9 upo kwenye uzito sahihi sawa na kimo chako. Maana yake mwili wako una uzito unaotakiwa, na hapo unakuwa hauna madhara yoyote unaweza kuyapata kutokana na uzito. Maana magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa ni magonjwa ambayo yatakuwa mbali na wewe kwa sababu una uzito sahihi ambao unatakiwa. Pia endapo BMI yako ikatoa jawabu ya 25.0 mpaka 29.9, hapo unakuwa upo kwenye overweight, yani umepitiliza uzito. Inakuwa ni precaution, inakuwa ni alama ya kukujulisha kwamba unaenda mahali pabaya, na huu ni uzito ambao pia sio mzuri sana, na huu ndio sehemu ambayo unaweza ukaimudu kwa urahisi kupungua mwili kuliko sehemu ya juu zaidi ambayo nitaizungumzia. Kwa hiyo endapo BMI yako ikasema ni 25.0 mpaka 29.9, hiyo inamaanisha kwamba uko kwenye overweight, ni hali mbaya. Na hapo watu wengi unaweza kuona wanatoka vitambi, wengine wanakuwa katika hali wanaanza kusikia maumivu ya miguu na kadhalika.
Kwa baadhi ya watu wanaweza kusikia hivyo, inategemea na BMI iliyotoka. Kwa mfano watu kuanzia 28 point kadhaa au 27 point kadhaa wanaanza kusikia kuchoka sana, wapo kwenye overweight. Lakini jambo la mwisho, endapo BMI yako ikatoa jawabu la 30 na kuendelea, maana yake wewe una uzito wa kutisha zaidi, yani tunaita obese au obesity. Yani huo ndio mwili ambao sukari inakunyemelea hapo, yani ugonjwa wa kisukari, lakini pia ugonjwa wa kansa, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mengi. Unakuwa na uzito uliopitiliza ambao huo uzito ni mbaya kwa afya yako. Na hapa kuna madhara mengi sana watu wengi wanayapata katika uzito huu, yani katika obesity. Watu wengine kwa upande wa wanaume wanashindwa kuwa na nguvu za kiume za kutosha, wengine wanapitia matatizo mengi kabisa kutokana na matatizo hayo, lakini kikubwa ni mapresha, magonjwa ya moyo, kansa, kisukari na kadhalika. Lakini pia ningependa kukuelezea kwa nini mtu anaongezeka mwili, nini kinatokea ndani ya mwili. Mtu anapokuwa anakula, mwanadamu kwa siku anatakiwa apokee calories au kilojoules ambazo naweza nikazizungumzia kama nguvu. Kwa siku anatakiwa mwanadamu apate calories 2000, calories au kilojoules 2000 ndani ya mwili wa mwanadamu. Na katika calories hizo unatakiwa ziwe zinaingia kwenye matumizi yako ya kila siku, yani mwili unazitumia. Lakini jambo ambalo linatokea kwa watu wengi wanaozidi uzito ni kwamba mtu unakuta kwa siku anaingiza calories 3000 au calories 2000, lakini matumizi yake kwa siku anatumia calories 500 au calories 1000. Kwa hiyo zile zinazobaki ndo zinaenda kuhifadhiwa, zinakuwa fat, zinaenda kuhifadhiwa kwenye mwili. Nyingine kwa upande wa wanaume zinapelekwa tumboni, yani kwenye kitambi ambao mtu anatoka kitambi baadaye. Kwa upande wa wanawake zinapelekwa sehemu kwenye makalio na sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo yale mafuta yanayobaki, zile calories ambazo zinabaki mtu anapokuwa amekula, ambazo matumizi yako yakiwa ni madogo zaidi ya zile calories, zinahifadhiwa kwenye mwili, zinakuwa ndo hayo mafuta. Na kwa jinsi gani haya mafuta au uzito unaweza kupelekea magonjwa kama ya moyo au ya sukari. Kwa mfano kwenye ugonjwa wa kisukari, mafuta yakiwa mengi, ukiwa na mwili mkubwa obesity, mafuta yakiwa yamejaa mwilini mengi, ile seli zinashindwa kusensi insulin ambayo inazalishwa kwenda kuregulate sukari, yani kwenda kurekebisha sukari, kuifanya sukari iwe katika kiwango sahihi, kwa sababu mwanadamu anapopokea sukari anapokea sukari nyingi. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa insulin ambacho kinazalishwa na kongosho ambayo kinaenda kusaidia kupunguza ile sukari na kupata sukari ambayo mwili unahitaji kupata. Hivyo ile insulin inashindwa, seli zinashindwa kusense insulin ili iweze kwenda kuregulate ile sukari ndani ya mwili. Kwa hiyo madhara yake ndio mtu anapoanza kupata kisukari, kwa sababu mafuta yamekuwa mengi, yanashindwa kuzifanya seli kupata insulin ambayo inaweza kuregulate sukari ndani ya mwili wa mwanadamu. Hivyo ndivyo ambavyo unene unapotokea. Kwa hiyo mafuta yanayobaki ndani ya mwili ndio yanahifadhiwa, yanakuwa uzito unapitiliza. Na mafuta haya unaweza kuyapata kwa njia nyingi. Njia ya kwanza ni kula vyakula ambavyo vina mafuta mengi, vyakula ambavyo vina wanga nyingi, yani calories nyingi. Kula vyakula, kula junk foods, yani inamaanisha vyakula ya supermarket, kunywa majuisi haya, kunywa soda za nyingi. Ukiwa unafanya vile uzito unaongezeka. Lakini kuna watu wengine wanafanya hivyo waongezeke uzito. Kwa nini? Kwa sababu unakuta matumizi yake ya zile calories kwa siku ni mengi. Kwa hiyo anachokiingiza chote na kitumia chote. Na mwili pia una matumizi ya calories, hata ubongo kwa siku unahitaji calories za kutumia. Tutaangalia hilo wakati mwingine, lakini leo tuangalie hilo. Na jinsi gani unaweza ukafanya ukapunguza uzito uliozidi. Ni jinsi gani unaweza ukafanya ukapunguza uzito uliozidi au kuenda katika uzito sahihi. Jambo la kwanza, badilisha mfumo wa chakula. Watu wengi huwaga wanajinyimaga kula. Ni mwiko kuacha kula. Hutaki kuacha au kuruka mlo hata mmoja. Hiyo sio kitaalamu kabisa na hiyo sio sahihi. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kubadilisha staili ya mlo unaokula ili kuhakikisha kwamba unapunguza idadi ya mafuta, kwa sababu kuna aina mbili za fat au mafuta ambayo ni saturated fat na unsaturated fat. Kwa hakikisha unapata mafuta ambayo yanakuwa hayana madhara. Kwa mfano, upenda sana kula mboga za majani, matunda, lakini hebu acha kula vyakula ambavyo vina wanga nyingi, punguza matumizi hayo. Penda kula sana matunda, penda kula mboga za majani, punguza mafuta ya mengi, punguza kunywa soda, penda kunywa maji mengi zaidi. Utaanza kuona unapungua ndani ya miezi kadhaa, tayari unaanza mwili unapungua, kwa sababu calories zinakuwa, yale mafuta yanakuwa yanaondoka sasa. Kwa hiyo hapo utaanza kuona mwili unapungua vizuri na mtu anarudi katika mwili mzuri pasipo kujiumiza au kupata maumivu yoyote mwilini. Lakini usiache kula. Lakini pia huwa unafanya mazoezi, yani huo, au kwa maneno mengine huwa unakuwa active, Kwa mfano kama unaenda kazini, mara nyingi wakati wa kwenda unaweza kwenda na gari, wakati wa kurudi unaweza kuwa unarudi kwa mguu, huku unatembea kwa kukazana hadi unatoka jasho. Ili inasaidia mwili kuwa active na kutumia baadhi ya calories ndani ya mwili wako, lakini pia unabadilisha mfumo wa chakula. Lakini usiache kula au usipunguze kiasi cha kula. Kula kiasi cha kushiba vizuri ndani ya mwili wako, lakini hakikisha chakula unachokula kinakuwa chakula kizuri. Lakini pia unaweza ukatembelea kabisa, unaweza kumtembelea mtaalamu wa afya katika vituo mbalimbali vya afya ili waweze kukupa elimu zaidi juu ya hilo swala. Nikushukuru sana wewe ambaye umepata muda na kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe John Thom Online ili usiwe unapita na mada na makala kama hizi. Asante sana.